Uthubutu wa Rais Samia. Tumesema utekelezaji wa ilani uliofanywa na Rais Samia. Sasa hayo yote yataenda kutimia na kukamilika pale itakapofika Oktoba, tarehe tutakapotangaziwa kwa kwenda kupiga hiyo kura wakati utakapofika. Kwa hiyo zoezi la Oktoba linashereheshwa ama linashabihishwa na zoezi lililoisha jana. Lakini mimi nataka nikupongeze sana mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mafia na kamati yako ya siasa kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Leo asubuhi katibu amenipa takwimu, mmeandikisha watu 150%. CCM oye! CCM oye! Kwa mimi nataka nikupongeze sana ndugu yangu mwenyekiti, shemeji yangu. Asilimia watu tumezoea 100%, lakini imeenda 100, Wandengereko wanasema enda bavu, kwamba 100 na imezidi 150%. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana mwenezi, mmefanya kazi nzuri sana mwenyekiti wangu, na mimi niseme mdumu tu mdumu kwenye hii CCM. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo naomba wakina mama, hii naomba sana wakina mama, twende tukatunze zile kadi zetu. Wakina mama wenzangu, nafahamu nikiwa kama mbunge wenu, ninafahamu watu wanajua kwamba sisi ni wachakalikaji, watu wanajua kwamba sisi ni wajasiriamali, kwa hiyo wanapitiaga mgongo wa mikopo. Hivi kuna mtoaji mkopo rais zaidi ya Rais Samia? Rais Samia ndio ametoa mikopo ya 10% ambayo haina riba, lakini imeboreshwa. Mwanzoni ilikuwa mpaka kikundi, muwe vikundi, mtafute mnaofanana, jambo ambalo wakati mwingine lilikuwa gumu. Huyu anataka kukanga samaki, huyu anataka kuuza maandazi, huyu anataka sijui kufanya biashara ya sabuni. Mkikutana pamoja kuelewana panakuwa kugumu. Tuliona hiyo changamoto tukaiwasilisha. Mheshimiwa Rais aliamua kwa makusudi kusimamisha mikopo kwa sababu hapa katikati watu wasiokuwa na nia njema walikuwa wanaitumia vibaya. Juzi kati imerudishwa tena, ambapo imeruhusiwa hata mtu mmoja mmoja akienda tu akitimiza vile vigezo, ruksa kupewa mkopo hata peke yake. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema, watu wanataka kuingia kwa mgongo wa mkopo. Hakuna mtoaji mkopo rais ya Daktari Samia. Wataingia mgongo wa mkopo, lakini anakwambia hivi masharti yake, nipe iko kikadi chako ili niweze kukufanyia mchakato upate mkopo. Mama zangu, mkifanya hivyo ni kwamba unanyimwa haki ya Oktoba kwenda kupiga kura. Naomba mzilinde kwa wivu mkubwa sana kadi zenu za kupigia kura, mzifiche kama ambavyo tunaficha pesa, msizionyeshe. Najua watu watakuja. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wa Mafia, mimi ninawafahamu, tuweke kwenye mizania kwa muda tuliobaki nao ni kwamba ilani ametekeleza kwa 99.99999. CCM oye! Mimi nataka niwaombe muda uliobaki, Mheshimiwa mbunge amekuja hapa, diwani yuko hapa, tunao mikutano kama hivi ya nje ambayo watu wote tunakaa tunazungumza, lakini ipo mikutano pengine ya ndani ya kukaa mmoja mmoja. Kama liko jambo, mbunge wenu huyu hapa, diwani wenu huyu hapa, hebu zungumze naye, nong'oneni naye. Sisi ni binadamu, penye kuweka sawa tuweke sawa sasa hivi, penye kurekebisha turekebishe sasa hivi, penye kujazia tujazie sasa hivi. Tusisubiri umefika wakati tukawa na nongwa za kahawa. Tunafahamu nongwa ya kahawa jamani. Kahawa ina sifa tano. Kwanza nyeusi, mbili ya moto, tatu chungu, nne kikombe chake kidogodogo, tano hakina mshikio. Yaani lazima ikukere tu. CCM oye! CCM oye! Miburani oye! Dr. Samia oye! Kipanga oye! Diwani wetu oye! Adumu Dr. Samia, adumu! Adumu Kipanga, adumu!
Wabillahi taufiki wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.